Na tangu kuzinduliwa kwake mwaka 2007, Mpesa ya Safaricom imeleta mapinduzi makubwa katika huduma za kifedha nchini Kenya, ikibadilisha kabisa utamaduni wa pesa kupitia simu za mkononi. Noah Kipkemboi anachunguza jinsi jukwaa hili la kipekee la Mpesa limebadilisha uchumi wa Kenya.
Niliamka mapema asubuhi na lengo langu ni kufika katika stendi ya matatu. Kuunganisha hadi sehemu hiyo, usafiri wa bodaboda upo tayari. Na mapema hii, Mpesa ndio mfumo ninaotumia kulipia.
Na nyingi waga round hii Mpesa ni mingi
Mpesa ni mingi.
kuliko cash.
Yeah. Mbona?
Inakaa watu ni kama wameshaanza ku nini kwenda kwa nini kwa cashless.
Okay. Ndani ya matatu, mbinu ya ulipaji kupitia simu imetundukwa ili kila abiria aone. Malipo aina hii ni rahisi. Charles Gatimu amekuwa dereva kwa muda wa miaka 9, akipenya kwenye msongamano wa asubuhi jijini Nairobi. Ananiambia Mpesa hurahisisha malipo katika hii sekta.
Hii sekta imepunguza ukora, hata makanga, hata akiangusha pesa, hata hawezi angusha pesa aseme mfuko imetoboka macoin inamsumbua, kimbia kwa watu wa customer. Ukiwa kwa M-Pesa hana siku nyingine, kitu anaangalia tu ni simu.
Bernard ni kondakta wake mwenye furaha, anasema changamoto ya kumrudishia abiria salio lake imepitwa na wakati.
Si customer anaweza kupea kama for example amepanda hapa gari anashuka hapa mbele amekupea 1000. Sasa 1000 kabla labda change hauna, kabla oh shuka tafuta M-Pesa inakuwa kazi ngumu. So M-Pesa nadhani akiweka hapo, mimi nadhani kazi inakuwa rahisi kuliko kushika pesa na mkono.
Katika stendi ya Afya Center, stendi kuu ya usafiri wa sehemu mbalimbali nchini, mabadiliko ya Mpesa yako wazi.
Unajua sasa kama kitambo sahii nikipigiwa simu nitume pesa nyumbani, ilikuwa natafuta mtu mwenye anaenda kwetu jirani hivi nimpe pesa apeleke nyumbani. Ama saa zingine nienda kwa banki pale na ule wa nyumbani hana account. Sasa ilikuwa ni challenge, lazima niitishe mtu ako na account huko nyumbani apee mama, kama ni mama ampee account. Akishampea account ndio niweze kumwekea pesa. Na unajua zile pesa yenye namwekea sina uaminifu kama ya kwamba atapea mama. Naona itakuwa sasa namwekea nikiwa 50-50. Hii pesa itafikia mama ama itamfikia. Lakini sasa siku hizi vile pesa ilikuja, sitahangaika kuitisha mama, akinipigia simu ni kumuitisha tu namba na kumtumia.
Ona vile tunahudumia wateja.
Patrick Asese ambaye amekuwa katika sekta ya matatu tangu mwaka wa 1993 asema namna sekta inabadilisha hela kwa huduma ni mabadiliko makubwa.
Unajua sana sana tulikuwa nabeba na mbao 30. Unakuta changamoto ziko za kurudisha change. Wengine wanakuibia, wengine wanakaa pale ndani, uelewani na wao sababu ni ile kuchukua kuchukua na mkono. But wakati M-Pesa imeintroduciwa, imekuwa hizi sababu tunalipa through M-Pesa, either pouch, either till, na unakuta ni mzuri sababu una confirm tu kwa simu haraka.
For this is to ensure that the economy can move. When you're paying, I mean, and to ensure that the mwananchi also doesn't also benefits for all the hard work and the advances we've made. So when a mwananchi is on a matatu, they can pay with M-Pesa. There's no charge. If you're using, let's say for example, if you're paying for smaller goods, as long as it's within the threshold, there's no charge.
Huku huduma ya Mpesa ikiendelea kuleta mageuzi, imeziba pengo lililoshuhudiwa kabla ya ujio wake.
Sana sana kwa wazee wakiwa pale kwa nyumbani, wanaweza tumiwa pesa kwa mlango na wanatumia hapo hapo mkononi. Inazuia kuibiwa pesa hata wakiwa town ama wakiwa mtaani. Hiyo hapo nashukuru Mpesa kukuja. Hata wale wenye hawawezi wakatembea, walemavu, wanapata pesa penye wako na wanaweza itoa kwa urahisi.
Kutoka nijue Mpesa Sasa hivi nawekewa pesa kwa simu, hakuna hiyo mambo ya wizi. Ukitaka kufuata kama ni hesabu yako unataka kufuata, unaifuata tu vizuri, maana Mpesa inazikusanya hizo pesa kwa pamoja.
Wamboi, leta maembe tukule.
Tukiwa hapa Bisil, vitu kama hizi hatupati huku Bisil. Tunatumana mahali kama Nairobi, mahali panaitwa Marikiti. Unaweka tu pesa kwa Mpesa na unaletewa vitu zako.
Naweza itisha mali kutoka mbali, natuma pesa through Mpesa. Kwa hivyo naona kuna usaidizi mkubwa sana kwangu. Siku hizi macustomers, siku hizi natumia Mpesa tu kulipa kama sina cash. Kama wako na pesa kwa simu wananiwekea kwa Mpesa. Hakuna haja tu ya kushinda kuenda kuzunguka huku nje kutafuta change.
For those who are under 18, we've got a solution like Mpesa Go. The beauty about Mpesa Go, yes, the parents still have control, but the kids are taught how to spend, how to pay for services, how to acknowledge services, how to interact from an e-commerce perspective also. Ziidi is going to go out big in terms of providing sessions, but actually targeting women and women groups because they're the biggest savers. That if you notice, when it comes to Ziidi, putting in money, removing money is
Noah Kipkemboi, KTN.
Kwingineko ni kwamba kulitokea ghasia katika ibada ya kanisa iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais.